If I die, don't bury me here. Send my body.
David au Daudi kwetu sisi kama Chama cha Mapinduzi limekuwa ni pigo kubwa sana. Na hivyo mimi nichukue nafasi ya pekee kuwashukuru sana wazazi na walezi wa mtoto huyu Daudi. Katika vijana tulionao, Daudi alikuwa ni wa pekee yake sana. Na kama hauamini, ukiingia kwenye vidude hivi, walio wengi ambao wengine hawapo hapo wanapomzungumzia huyu kijana, nataka niwaambie alikuwa ni wa mfano wa pekee sana. Na tunamzungumza kwa uzito wake kwa sababu ya aina ya vijana wa sasa. Alikuwa ni mtu anayejitunza, mwenye mipango na malengo yake ya baadaye. Ndio maana mauti umemkuta akiwa yuko peke yake. Sasa alikuwa ni kijana kabisa mkubwa mwenye uwezo wa kuwa na mama, si ndio jamani? Lakini hakutaka hizo mbwembwe. Alitaka subiri ajipange. Hii kifo kimemchukua. Sisi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa mjini tumepokea kwa uzito mkubwa sana kifo cha huyu ni mwanangu, mimi huyu ni mwanangu, kwa uzito mkubwa sana sana, na ametuumiza tulio wengi. Lakini mimi naamini wana Idodi nyinyi mmeumia zaidi, kwa sababu huyu mmeanza kumpokea akiwa mtoto mdogo kabisa, na sisi tumepokea akiwa tayari mkubwa. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkawa mmeumia zaidi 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 sana. Kwa kweli sisi tunawaheshimu sana familia na wananchi wote wa Idodi. Tunaamini kupitia David wako vijana wengine wazuri, tunatamani kuendelea kuwa naye kwenye Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi hakuna anayekwepa hapa. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuwa una chama kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa toka umezaliwa unasikiaga Chama cha Mapinduzi. Kwa lolote jema unaloliona kwenye chini ya jua, aliyelifanya ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukwepi. CCM ndicho chama pekee. CCM ndiye mlezi wa kila mmoja mmoja hapa. Mimi Idodi sijawahi kufika, nilikuwa na penya hapo na kwenda naona bonge la zahanati. Hata kuzaliwa kwangu miaka yako nyuma, vitu kama sijawahi kuona mimi. Twanywesige mikumbi la mfijiji mwo. Lakini leo hii unaona mambo yako jirani hapo. Na sio muda mrefu mtashuhudia weusi kwenye barabara hako hapo. Mungu atupe nini katika mipango hii ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi tunahitaji wana Idodi muendelee kutulelea watoto hawa waje kwetu, wana Chama cha Mapinduzi tunawahitaji. Kwa sababu ni huku ndiko kwa chama pekee ambacho kinaweza kajenga umoja, kikajenga amani. Ndio maana tunakimbilia, wenye akili tunakimbilia CCM. Mwisho niseme kabla sijakaribisha viongozi wangu kuendelea kusema, nilikuwa najaribu kujifunza kwa Wanaidodi wachache hapa, nimeona hawaendi sawa sawa. Na mimi ni katibu wa elimu, malezi na mazingira wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Iringa mjini. Wazazi sio wa CCM. Unajua watu wakisema, nikisema jumuiya ya wazazi huwa wanadhani jumuiya ya wazazi wenye nguo ya kijani. Chama cha Mapinduzi kiliweka jumuiya moja tu ya wazazi inayoshughulika na watu wote, kulea, kuadilisha, kutafuta namna wanavyoishi kwa amani. Iliteua jumuiya ya wazazi pekee, na hii inafanya kazi na wananchi wote. Wewe una miaka kuanzia 18 kwenda mbele, wewe ni mwanajumuiya ya wazazi, utake usitake. Tayari huko jumuiya ya wazazi una matatizo. Mimi kama kiongozi nitakuja tu, wewe uwe Chadema, uwe sijui nani, cha Usta, cha Ngombile, huko mimi nitakuja nikuone. Sasa mimi ndio kiongozi wako wa wazazi wote. Ndio maana mashule hayo unayoona ya serikali na binafsi, mtu pekee anayeruhusiwa kwenda kuwasemea Wazazi wote mashuleni ni mimi ndio nilipewa nafasi. Ndo nzo kushule ndongana bana. Jamani, wazazi wanaumia. Wanatafuta chakula, wanatafuta mavazi, wawalee nyi watoto, sio kwa faida ya wazazi, kwa faida yenu wenyewe. Ndisi milisa bana pe mshule. Ndilonga kwa niaba nyi wote hapa. Na haya tunafanya sana kwa sababu huwa hamtuoni petu genda kwa mnafikiri kazi wanafanya walimu tu. Hata sisi tunafanya kuwasaidia walimu kulea hawa watoto kule mashuleni. Sasa nilicho staajabu hapa, mtu amekuja msibani hapa, alimusingi kabisa, yuko kwenye hadithi. Wengine wanazungumza mipunga, wengine biashara, wengine si. Niyo watu wa Idodi mwindauli. Hivi hamuogopi tukio hili? Huyu mtu ulikuwa naye juzi tunaongea naye hapa. Saizi wakazima hapa. Sio kuogopa uanze mjadala ya biashara. Kwani mbona hukujadili jana kule pembeni? Wewe tumekuletea kikao hapa sisi. Maiti ndugu zangu inaheshimika sana. Ndio maana itukongise mbetu tumekuja hapa kwa sababu ya heshima ya maiti. Mtu huyu tunamwaga kwa mara ya mwisho, tulikuwa naye. Na wenzetu wenye vitabu wanaosoma huko wenye vitabu ndani wanasema hapa alipo anasikia, ila amenyimwa uwezo wa kusema tunachokisema. Hawezi kutoa nje. Hawa wamesema hiyo seli imetoka. Sisi tunasema seli wanasayansi, wenzetu tunasema roho ametoka hapo. Yaani ule uwezo wa kufahamu na kutambua ndio ulioondoka. Lakini ipulika kila kinu. Vemudesi unafanya ngalangala anaelewa. Sasa kwa mbele kule anajadili nini kukujadili wewe mimi sielewi.